Kesi inayowakabili viongozi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, Rais Jamali Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa pamoja na viongozi wa Simba Evans Aveva na Godfrey Nyange Kaburu imeahirishwa tena hadi Agosti 11 na Agosti 7 ili kupisha upelelezi zaidi. Mwandishi wetu Shinula Saidi ameandaa taarifa ifuatayo.
Watuhumiwa hao wawili pamoja na mkurugenzi wa fedha wa TFF Isinde Sawafu Mwanga walifikishwa tena mahakama hakimu mkazi Kisutu, hiyo ikiwa ni mara ya nne na kusomewa mashtaka yao 28. Hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Wilbrod Mashauri ameihairisha kesi hiyo tena kwa sababu upelelezi haujakamilika na washtakiwa wamerudishwa rumande hadi Agosti 11 kesi hiyo itakapotajwa tena. Malinzi pamoja na katibu wa TFF Celestine Mwesigwa na mhasibu Nsiande Sawafu Mwanga walipelekwa rumande Juni 29 baada ya kusomewa mashtaka 28 ya kugushi na kutakatisha fedha kupitia akaunti ya TFF iliyopo katika benki ya Stanbic Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, kesi inayowakabili viongozi wa klabu ya Simba Rais Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu nayo imehairishwa hadi Agosti 7 mwaka huu kwa sababu pia upelelezi haujakamilika. Aveva na Kaburu wanakabiliwa na mashtaka matano yakiwemo ya utakatishaji fedha ambayo hayana dhamana na wote wapo rumande gereza la Keko tangu Juni 29. Wawili hao waliletwa mahakama hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa mara ya nne na kusomewa tena mashtaka hayo kabla ya hakimu Victoria Nongwa kuihairisha tena kesi hiyo hadi Agosti 7 mwaka huu. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni pamoja na kuhushi nyaraka zinazodaiwa kuwa klabu ya Simba inawalipa madeni watuhumiwa hao kiasi cha dola za Kimarekani 300,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 700. Makosa mengine ni Aveva kutoa nyaraka za uongo kwa benki ya CRDB tawi la Azikio Dar es Salaam Machi 10, 2016. La tatu ni kutakatisha fedha kinyume cha sheria ambapo inadaiwa rais huyo na Kaburu walikula njama za kufanya uhalifu huo. Shinuna Saidi, TBC.